Hujambo mwanamichezo wa Future TV, nipende tu kutoa shukrani zangu za dhati kwa kuendelea kuchagua Future TV, kwani sisi ni watu wa muhimu sana kwako, tunaokukusanyia habari zote za kimichezo zilizojiri viwanjani. Habari kubwa tukupo na usiku wa leo ni kuhusiana na Al Ahly, mabingwa watetezi kutokea huko nchini Misri ambao wanaenda kuwasili nchini Tanzania. Sasa leo nitaenda kukupa historia kwa ufupi ya Al Ahly, mabingwa watetezi kutokea huko nchini Misri, ambao hawa wanatarajia kushuka dimbani uso kwa uso kukutana na wekundu wa Msimbazi Simba tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2023 katika dimba la Benjamin Mkapa. Hapo ndipo watakutana kwenda kuoneshana umwamba. Je, Simba Sport Club wao ndio watakaoweza kuondoka na alama tatu au wao watazipoteza mechi hiyo ambayo inatarajia kuchezeka mnamo saa 12 jioni? Tukumbuke kwamba Waarabu wakicheza mpira muda kama saa 10 jioni hupata shida, lakini mida hiyo saa 12 tunaona kabisa kwamba jua litakuwa sio kali kabisa na hali ya hewa itakuwa nzuri. Kwa hiyo hata kwa Waarabu hawa Al Ahly kwao itakuwa ni muda mzuri sana. Je, Simba Sport Club kweli watafanikiwa kweli kuwazibu Al Ahly au watashindwa? Sasa kabla sijakupa historia kwa ufupi ya Al Ahly, wapinzani wa Simba Sport Club, ni kukumbusha kwamba hii ni Future TV. Kama hujaweza kusubscribe, ni kusitu uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe na ili hata siku nyingine uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa pasipo tabu yote. Habari kubwa tukupo na usiku leo ni kuhusiana na Al Ahly, mabingwa tetezi kutokea huko nchini Misri, ambao wameshakwisha kuifunga safari yao kutokea huko nchini Misri na kuja huku Tanzania kuja kuikabili timu ya wekundu wa Msimbazi Simba, mechi ambayo itachezeka katika dimba la Benjamin Mkapa tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2023 katika dimba hilo la Benjamin Mkapa mnamo saa 12 jioni. Simba Sport Club wanahitaji kufanya kitu cha kihistoria mbele ya Al Ahly. Je, unadhani Simba watafanikiwa? Kwa sababu Al Ahly ni mabingwa watetezi huko nchini Misri, lakini pia Al Ahly licha kwamba wao ni mabingwa watetezi, walishawahi kuja hapa katika dimba la Benjamin Mkapa kucheza na wekundu wa Msimbazi Simba na wakaambulia kupigwa kipigo cha mabao mengi, walifungwa na Simba Sport Club katika dimba hilo la Benjamin Mkapa. Kwa hiyo Al Ahly sio kwamba wao wako vizuri kweli kweli au wana kiwango kikubwa sana mbele ya Simba. Simba naye anajiamini na Simba pia anawaweza kwa sababu hata historia anayo, alishawahi kuwafunga katika dimba hilo la Benjamin Mkapa. Licha kwamba wao ni mabingwa watetezi huko nchini kwao, lakini wao tukumbuke kwamba walishawahi kufungwa na Simba Sport Club. Kwa hiyo hata Simba anajiamini, wala hana hofu wala haogopi chochote, kwa sababu hawa anawaweza vizuri kweli kweli. Ni mechi inayosubiriwa na watu wengi, ni mechi inayosubiriwa na mamilioni ya watu kutokea katika nchi mbalimbali Afrika nzima mpaka huko Ulaya. Watu wengi wanaisubiria kwa hamu sana mechi hii ya Simba Sport Club dhidi ya Al Ahly, mechi ya African Football League, mechi ambayo inasubiriwa na watu wengi. Kwa hiyo ngoja tuone, je, Simba atafanikiwa kweli kuwazibu Al Ahly au ataadhibiwa naye kipigo cha nguvu? Maana Uarabu kama tunavyojua huwa hawakubali kushindwa, piga garagaza huwa hawakubali kushindwa. Yaani wao Waarabu hata siku moja hawajawahi kuisamini ngozi nyeusi. Kwa hiyo wao wanajiamini kwamba wao wana kiwango kikubwa na wana uwezo wa kuweza kuiadhibu Simba Sport Club, lakini Simba nao wanajiamini wala hawana hofu hata kidogo. Wanajiamini kweli kweli kwamba hawa Al Ahly wataweza kuwafunga tu. Ndio maana tunaona Simba mpaka sasa hivi bado anazidi kufanya hamasa ya nguvu kweli kweli. Kila siku wekundu wa Msimbazi Simba wanafanya hamasa ambayo hamasa hii inaongozwa na Ahmed Ally. Wanafanya hamasa mtaa kwa mtaa, tunaona tokea jana na kuendelea mpaka leo wanazidi kubandika mabango haya ya kuendelea kuwahamasisha mashabiki wa Simba Sport Club ili siku hiyo waweze kujitokeza kwa wingi tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2023 waweze kujitokeza sana kwa wingi siku hiyo katika dimba hilo la Benjamin Mkapa kwenda kushuhudia mchezo huu, Mchezo wa kimataifa, mchezo wa kihistoria ambao Simba wanaenda kuweka historia nyingine katika dimba hilo la Benjamin Mkapa, na ndo maana Simba hawataki kurara, Simba hawajapoa, na ndo maana wanazidi kufanya hamasa kila siku, wanazunguka mtaa kwa mtaa kuendelea kuwahamasisha mashabiki wa Simba Sport Club siku hiyo wajitokeze kwa wingi kwenda kushuhudia mchezo huo kabambe ambao utaweza kuchezeka hapo saa 12 kamili jioni. Simba wanahitaji kuweka historia ambayo haitaenda kufutika milele. Simba wanahitaji kufanya kitu cha kihistoria katika dimba hilo la Benjamin Mkapa. Kwa hiyo hiyo ndio historia kwa ufupi ya Al Ahly. Licha kwamba wanakuja, lakini hata wao wana hofu, ina maana kwamba wasipokuwa makini watapoteza. Lakini Simba amejipanga vizuri, lakini pia amefanya usajili wa kutosha. Kwa hiyo Simba ana asilimia nyingi za kuweza kuishinda mechi hii ya African Football League, mechi hii ambayo watacheza na Waarabu Al Ahly katika dimba hilo la Benjamin Mkapa. Ni mechi ngumu. Hata Ahmed Ally alipokuwa akifanyiwa mahojiano na waandishi wa habari, yeye mwenyewe alikiri na kusema mechi hii ni ngumu wala sio rahisi hata kidogo, lakini anawaomba mashabiki wa Simba Sport Club wajitokeze kwa wingi katika siku hiyo, kwa sababu hata wachezaji wanapokuwa wanacheza, basi wakiwaona mashabiki wapo wengi sana uwanjani na wanawashabikia, basi hata wachezaji wanakuwa na raha na wanakuwa na mudi na wanacheza kwa spidi, kwa kujituma, kwa sababu wanakuwa wanapata sapoti kubwa kutoka kwa mashabiki, kwa sababu mashabiki wanapokuwa wanapiga makelele mavaibu yao, basi mavaibu yale yanawafanya hata wachezaji waendelee kucheza kwa spidi, waendelee kujituma kwa spidi, na ndio maana Ahmed Ally amewaomba mashabiki waweze kujitokeza katika dimba hilo la Benjamin Mkapa. Hii ni historia ambayo itaenda kuwekwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Future TV. Kama huja subscribe ni kusitu uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu ili siku zote uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi pasipo tabu yoyote. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana, na hii ni Future TV.